Shangazi, shangazi, umenihitaji mimi?
Wewe ni mtoto wa kike bwana.
Alafu wewe shangazi, jiangalie.
Kamateni huyo. Yaani ana bahati nguvu zangu hazijaja. Nguvu zangu zingekuja ningekuua. Muangalie.
Nakuja.
Sandra, hivi ndivyo wanavyoishi shangazi pamoja na kakako? Hii mbona ni fedhea sana. Yaani wafiwa kupigana msibani. Ama kweli kiboko. Hii haina tofauti kabisa na kambale. Mdogo ndevu, mkubwa ndevu.
Machibya, ni kawaida yao kugombana. Shangazi na kaka Nilo huwa hawaelewani kabisa. Yaani ni kama paka na chui. Isitoshe wale hawapiki chungu kimoja. Yaani masaa wanaelewana, masaa wanagombana. Kwa hiyo wavumilie tu.
Sawa. Hebu naomba tusikizane kitu kimoja. Mimi nadhani sasa hivi wewe ni mke wangu halali. Nimeshalipa mahari, hakuna chochote ninachodaiwa nyumbani kwenu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tuweze kuondoka. Yaani siwezi nikaendelea kukaa kwenye huu msiba ambao tunapeana hofu muda wote, unakuwa roho juu juu. Mtu anakuja na sururu kweli msibani. Ikitokea amedhuru mtu hapa.
Nisikilize mpenzi. Naelewa kama washanilipia mahari, lakini aliyekufa hapa ni ifi yangu. Kwa kama tukiondoka katikati ya msiba italeta tafsira mbaya. Mimi naomba uvute subira, uvumilie, sawa babangu? Alafu kisha tutaondoka. Sawa?
Mtoto kazuri. Umependeza. Njoo uchukue zawadi tuwe marafiki.
Achana ujinga.
Hii kali. Yaani ananikataa.
Unajua kwa sababu wewe amekukatalia. Naomba nijaribu mimi kata nikubalie. Mwanangu, njoo chukue tamu.
Wewe acha mpumbavu.
Yaani mtoto anatujibu dharau. Ni mtoto mdogo anatutukana.
Shangazi, mimi nadhani hakuna chochote ninachodaiwa. Nikimaanisha kwamba Sandra hivi sasa ni mke wangu halali. Kwa nini msiniruhusu mimi niweze kuondoka naye? Nikaachana na haya marumbano yanayoendelea hapa.
Ni kweli unachosema mwanangu. Hudai chochote. Lakini huwezi kuondoka na Sandra kwa sababu kuna sherehe ya kimila inatakiwa ifanyike. Na hizo ni mila na desturi zetu. Na ndio maana unaona hapa sio kwamba nipo kimya. Mimi na force ili tuweze kufanya hiyo sherehe kabla tujamzika Sara. Tukishamaliza tu hiyo sherehe, wewe utakuwa huru pamoja na mke wako. Utafanya chochote unachokitaka na utaenda popote unapotaka. Sawa mwanangu?
Shangazi, kinaendelea kitu gani hapa?
Familia. Oi. Oi, oi. Alafu wewe kama nakujua eh. Ngoja kwanza tuange. Hivi ushawahi kula papai? Papai lililochanganywa na mnyonyo linakuwaga tamu. Yaani ladha yake inafika mpaka kichwani, unabaki ai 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 ai. Ah, umetulia mwenyewe, wamekufunga kamba, wamekuweza kweli. Unacheka cheka tu.
Pumbavu. Sio juu. Haya. Nieleze. Nini kimekuleta hapa?
Miguu.
Kwa unanijibu majibu ya kifedhuli, si ndio? Hivyo mtoto unanitafuta nini mimi wewe? Chenga, mara ngapi nimekukanya kuja katika nyumba yangu hapa? Sasa hii leo ndio onyo la mwisho, haki ya Mungu na hapa. Endapo siku nyingine utakuja hapa, nitakuja kukufanya kitu kibaya. Toka! Toka! Nitakuumiza.
We mbwa koko, unaanzaje kubweka kwenye anga za mbwa wakali? Hmm? Malaya wa kijiji wewe. Umenisahau sio?
Shangazi, uliweza kumuua baba na sio mimi. Umenisikia wewe mwanga kibonge? Hii vita bado mbichi, yani kazi kazi.
Naona umepata jeuri baada ya kushikamana na huyo mbwa nyenye mshindo. Kitakulamba Tamala. Mimi na shetani tuna urafiki wa karibu sana. Nitakuhamisha hizo sehemu zako za siri niziweke hapo puani ili kila mtu anaziona jinsi zilivyokuwa mbaya. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Shangazi, hakuna nafsi ambayo haitaonja umauti. Kila mtu atakufa isipokuwa ni wakati tu. Kwa hiyo usinitishe chochote kile. Wewe sio Mungu bwana.
Unajiamini nini? Kwanza mtu mwenyewe mwepesi kama tishu, yaani mweupe, huna kitu chochote. Sasa sikiliza, nitaweka jambo langu siku ambayo Simba wanacheza, yaani siku ambayo utaingia mwezini. Wewe sijeuri wewe.
Haya.
Haiko sawa kabisa, kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna hata mtu amejitokeza akasema uchimbe kaburi. Mtu aliyekufa ni Muislamu na anatakiwa azikwe mapema.
Wewe usijifanye mwendawazimu kati kuna wandawazimu zaidi yako. Hizo pombe zako zisikupeleke peleke mbio kati waona wote sisi hapa ni wapumbavu, tuna akili timamu. Kwa hiyo uwe na mdomo wenye adabu. Sawa sawa?
Una ukweli hapo, lazima tuseme ukweli. Una tatizo mtu kusema ukweli?
Aha, kumbe wewe ni mwendawazimu unazoeleka na kunasa makofi sasa hivi ukiendelea hapa.
Basi mwenyekiti, basi aishe. Samahani bale, heshima, heshima.
Mpumbavu wewe.
Nafsi ya mamako bado ipo inatangatanga. Msaidie mamako.
Wewe unajua unaponiambia hivyo unanichanganya sana akili yangu. Yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa kabisa. Na siku zote kama unavyojua mshika mawili moja humponyoka.
Mamako yupo hapa hapa ndani. Anatangatanga tu. Msaidie. Lakini pia usikubali sana ule katikati ya msiba. Utampoteza. Watu wanataka waue ndege wawili kwa jiwe moja.
Mdogo wangu, mimi sina uwezo wowote ule. Yaani wewe kama unaweza kunisaidia wewe nisaidie tu katika haya mambo. Alafu unajua muda ni mchache, mambo ni mengi sana.
Mimi nina uwezo wa kukushauri. Msaada tafuta wewe mwenyewe kwa uwezo wako. Hapa msibani kuna wachawi wengi. Fanya jitihada.
Nilo baba mkwe wangu, naomba hii maiti ya Sara unipe nikazike mimi nyumbani, maana ikiendelea kukaa hapa itaharibika bure na itachelewa kuzikwa.
Mama, Sara ni mke wangu. Licha ya mke wangu tu ni mtu ambaye nina uchungu naye. Kwa hiyo nakuomba uniachie Sara nikamzike katika sehemu yetu na sio kuondoka kwenda kwako.
Nalielewa hilo Nilo, kwamba ile maiti unapaswa kabisa kuzika wewe, sababu wewe umetolea mahali, nalijua kabisa. Lakini kutokana na sasa hapa nyumbani kwenu kuna sherehe ya harusi ya mdogo wako, basi naomba tu nikahifadhi pale nyumbani, ili kipita hii sherehe basi uje uchukue wewe mwenyewe, sababu wewe ni wa kiume, na usimwambie shangazi yako, njoo peke yako.
We!
Mume wangu aonywaye mara nyingi akishupaza shingo yake huvunjika. Kuhukumu sio kazi yako. Iache ghadhabu ya Mwenyezi Mungu ifanye kazi yake.
Hata Mungu anasema, jisaidie nami nitakusaidia.
Hayo maandiko umeyatoa wapi? Kwenye Biblia gani? Mwenyezi Mungu anakujua kuanzia unyayo wako mpaka utosi wako.
Kizigo amenigusa sana, ameuchoma moyo wangu. Ni lazima na yeye aonje joto la jiwe ili ajue tamu au chungu.
Ah, nimekubamba we mama. Yaani unaleta janja janja hapa. Na kuona tu unavyozunguka kwenye hii nyumba. Vikao haviishi. Sasa nikueleze tu, hii maiti haitoki hapa na haiendi popote.
Baba, naumwa mimi, nasikia kizukuzuku.
Ah, wewe mwache.
Neno ningelijua huja baada ya mambo kuharibika. Usipende kuamua jambo la mchana kwa kutumia akili za usiku. Hata kukaa kimya ni jibu tosha, mume wangu.
Nitaonekana ni mjinga sana. Lazima na yeye Kizigo nimtie simanzi, tena simanzi kubwa sana, simanzi isiyo na mfano. Ni lazima nitamuonyesha ili ajue mimi ni nani.
Maamuzi ni kwako.
Mwache, usimguse. Haumwi huyo.
Shangazi, ameanguka huyu, acha nimpe msaada mimi.
Wewe achana naye, anajigeza tu hapo, haumwi chochote. Twende mwanangu, twende.
Alafu huyu ashikomele huyu amekomaa, akijulikani kizee kisichana au vipi, lakini muda wote yeye kuniingilia tu katika anga zangu. Sijui nitumie mbinu gani, sijui. Naona ngoja kwanza, lazima nitatumia mbinu yeye hawezi kunifelisha. Sijawahi kufeli mama Kabichi. Sijawahi.